Jenerali Mkeremi amenigusia kwa kunikumbusha kwamba na mimi ni msanii na natakiwa kuimba hapa. Sasa wasiwasi wangu pale wizarani na mtu anaitwa Gerson Msigwa ambaye ni katibu mkuu wangu. Yeye huwa nikiimba kwenye matamasha anapeleka invoice. Sasa nimepata hamu ya kuimba kwa sababu nataka nione kama Msigwa anaweza kuipelekea invoice jeshi. Kwa hivyo hili nitalifanya kama mtego, nione Msigwa atafanyaje. Sawa sawa jamani. Baada ya kusema hayo na kabla sijaenda huko kwenye huu mtego ambao unampiga nao Msigwa leo, natamka rasmi kuwa mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi mwaka 2024 sasa yamezinduliwa rasmi. Hakuna kiuza tuwezi ruka, tushasukuma sana milango iliyoandikwa vuta. Niamini na inafunguka, mbo kali usikatishe, wauni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika. Mungu wetu halali wala haendi likizo, hatuachi kumwomba na anafuta matatizo. Akija tena naomba tena na Mungu anafuta tena. Mioyo yetu iko safi safi ile kinoma, kifo kiniue au maumivu nikomaze, yote sawa ila ujinga usinipumbaze. Kila kiumbe ana njaa yake, moyo na tamaa zake. Mbwa mpumbavu ndo anaweza kurukia ndege. Mikono juu, mikono juu. Siwasikii, siwasikii. Laura, Laura. Hey, hey. Basi, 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 basi. Najua na mipango, anafungua milango, ndo anatoa michongo, namwita mfalme wa jango. Bosi wa dunia yangu kanipa nguvu na ubongo, mwenye maamuzi ya mwisho ngetaka ngeliumba fungo. Mafala na midomo kaa vicheche usiwe kati yao, wanaosema wenzao rudi angalia maisha yao. Wengine wanataka laki, wanaita watu maskini, haki na waombea mabaya kama wanavyoniombea mimi. Hata mtoa roho ni malaika na naisi ataenda peponi, acha kuhukumu sio kazi yako, wewe ni mwenzangu na mimi, na una dhambi kama mimi, na tujui kubwa za nani, labda zako labda zangu, sio kazi yetu, ni amanani. Siniwaze sana mimi nawaza maisha yangu, sina tabia ya urithi, vyote hivi ni vya kwangu. Ishaenda shule bila viatu, ishatofunza kama buku, na ipo siku utaniheshimu ama utaheshimu hela zangu. Haya, mkono mmoja.